Naruhusiwa.
Ah, pole mkubwa, pole mkubwa. Unataka kuongea tu.
Mapema mwezi huu kundi hili la watu lilikamatwa mtaani Komarock hapa jijini Nairobi kwa kuandaa sherehe na kukusanyika kwa nyumba ya mmoja wao kujiburudisha. Hakuna aliyejali hapa iwapo korona ipo ama hali itakuwaje. Ni taswira kama hii serikali imegundua kwamba inazidisha maambukizi ya kila siku katika maeneo fulani haswa hapa jijini Nairobi.
We are seeing increasing number of young people congregating in groups and organizing gatherings such as house parties in some of these areas. We caution that this is recipe for disaster.
Maeneo tajika yamekuwa kila siku yakionyesha ongezeko la maambukizi kila siku, kando na maambukizi yanayotokana na madereva wa matrela mipakani.
For instance, we are aware that in certain parts of the city here, especially in some of the suburbs such as Westlands, Lavington, Kileleshwa and Hurlingham,
Wanaoathirika zaidi ni vijana ambao ni waraibu wa sherehe na hafla ndogondogo za kimarafiki nyumbani mwao almaarufu house party.
we caution that this is recipe for disaster because that is when the virus is spread, when people get together and do not take the necessary measures and cautions that we have been preaching out here.
Huku haya yakibainika, visa vya maambukizi ya homa ya korona sasa vimetimia watu 4374 baada ya watu 117 kupatikana wanaugua hii leo. Watu 91 hii leo waliruhusiwa kwenda nyumbani baada ya matibabu na vipimo kuonyesha wamepona kabisa. Kando na hayo, wawili kati ya wagonjwa waliokuwa hospitalini walilemewa na virusi vya korona na kuaga. Hivi sasa jiji la Nairobi kwa mara nyingine lipo kileleni kwa idadi ya watu 51, Mombasa ikifuata kwa watu 22, Kajiado ina maambukizi mapya 18, wote madereva wa matrela. Kiambu inapandisha idadi yake kwa watu 6, Nakuru watano, Machakos haswa eneo la Athi River kuna visa vitatu vipya, Uasin Gishu na Wajir kuna visa viwili. Dennis Matara, K24, Weekendi.